Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika kipindi pendwa cha Chemsha Bongo. Bana, kama unavyojua bwana, huu ni mwendelezo wa kipindi cha Chemsha Bongo. Wiki iliyopita tulikuwa pale Uswahilini kwa wanetu wa Uswazi, waliweza kuchemka kinoma noma, lakini tupo town. Tunaanzia town, tunaingia Mafumbo na nini. Sasa nikwambie karibu sana. Mimi naitwa J Brand, lakini ninaye director GK. Bana, mambo vipi?
Shwari, habari.
Bana, ni poa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema alimaarufu Neishop.
Neema almaarufu?
Neishop.
Ah, Neisho. Unajua Kiingereza?
Hapana, sijui.
Anajua, okay. Tuwe tukajaribu. Hivi ukitaka kumwambia mama mimi nilizaliwa tarehe ngapi? Kwa Kiingereza unamwambia?
Sijui Kiingereza.
Tunajaribu.
Siwezi hata kujaribu maana sijui kabisa.
Hujui kabisa. Kabisa? Ah, okay. Jogoo utaga mayai 12 kwa baadhi ya miezi mitatu. Je, mwezi mmoja atakuwa na jumla ya mayai mangapi?
Jogoo utaga mayai 12.
Kwa baada ya miezi mitatu. Je, kija kufika miezi 4 mpaka 5 anakuwa na mayai mangapi?
Anakuwa na mayai 12.
Nimekuja tupigie mahesabu.
Baada ya miezi mitatu anataga mayai 12.
12.
Kwa hiyo miezi 4 5 sinakuwa haijafika mitatu mingine.
Nani anataga huyo?
Eh. Jogoo.
Jogoo anataga mayai?
You get it?
Hapana.
If you don't get it, forget about it. I don't want peace.
Hapana.
I want problems always.
Oh, atudanganya.
Nimekosea.
Bana, asante sana. Tunamalizia hapa. Tunamalizia. Una shida nyumbani kwako, si ndio? Japo hatuombe shida. Na mara ghafla una shida ya elfu, tuseme laki 50,000, si ndio? Tuanzie hapa 50,000. Mara papo kwenye njia yako kwenye tembea tembea una shida hapo, kama unapanga mwenye nyumba anadai kodi, lakini pia na wewe pia haupo vizuri kiafya, unahitaji kwenda hospitali na huna hata 100 ndani. Mara papo kwenye tembea tembea yako, Mungu sasa Usmani bwana akakutana na noti moja ya 50 ya Kitanzania. Hivi kitu cha kwanza utaenda kulipa kodi, utaenda kujitibu mwenyewe. Mara pap noti hii hapo 50,000.
Hamna noti moja elfu hamsini.
Bana, asante sana. Bana, huyo ni Nei, lakini mwanzo amechemka. Sasa hivi amenibamba, nikwambie, nimeweza kupiga naye story, lakini bana, kubali umechemka.
Nimechemka.
Na mtazamaji wa Stein TV, nikwambie karibu sana katika kipindi cha Chemsha Bongo. Leo ni siku nyingine tena tumeweza kukutana tena baada ya wiki iliyopita kuweza kuwakamata wanetu wa Uswazi Uswahilini pale. Leo tumekuja hapa Mafumbo Society tuweze kupiga story na baadhi ya wadau kama unavyoona. Nikwambie karibu sana katika Chemsha Bongo. Je, watanikamata nitawakamata? Endelea kusubiri. Mimi naitwa J Brand, niko na GK Director kwa uzuri kabisa. Bana, nina brother hapa. Piga naye story. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Wangu sauti iko chini.
Hivyo hivyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Frank Sebastian. Frank.
Bana Frank. Frank, nitakuuliza swali hapa. Unaitwa?
Naitwa Frank.
Frank. Frank, jina lako lina herufi ngapi? Haraka haraka.
Herufi 6.
Haya, tuanze kuhesabu. Ehe.
F E R E na hizo mbili mbele.
Sasa mbili mbele ni ngapi hizo?
Ambayo ni N K.
Ziko ngapi?
Na N 3, jumla ni 8.
Kwa nini umesema 6?
Kasongo yeye.
Nimekosea.
Umekosea. Bana, ni poa sana mshikaji wangu. Umetisha sana mwanetu. Bana, huyo ni Frank wa kwanza nimeshamkamata Chemsha Bongo. Bado ninao wadau hapa napiga nao story. Kuna brother, ngoja kwanza niende wapi ambao wamechili kwanza hapa. Piga nao story. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Uko vizuri?
Good kabisa.
Sasa mwanangu nikuulize swali hapa. Tumeona umepiga zako kacha iko fresh sana, si ndio? Hiyo mwanangu unayo muda gani?
Kama miezi mitatu vile.
Kama miezi mitatu. Tuangalie kamera. Hivi ina glory ngapi? Hesabu Sasa mwanangu uko nayo miezi mitatu, wewe hujui nini?
Sijui. Sikuhesabu, sikujua kuwa utakuja, ni maana sikuhesabu.
Lakini upo nayo.
Niko nayo yani.
Lakini unashinda glory ziko ngapi? Na ni noma sana mzee. Ni noma sana. Kwa hapo ukili nimekukamata sijakukamata?
Au umenikamata.
Sasa hapo jifunze kuhesabu vitu, si ndio?
Kabisa.
Bana, mshikaji anakacha zaidi ya miezi mitatu kama ya kwangu, lakini anajua glory ambazo ziko pale ameshindwa kuzitaja ni ngapi, na kila siku anazo. Sasa nipige story na brother hapa. Hem, sogea kidogo niketi hapo. Mambo vipi?
Mambo ni fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Joeven Johansen.
Joeven Johansen.
Yeah.
Hivi mwanangu, hela nyingi ambayo uliwahi kuishika kwenye maisha yako ni shilingi ngapi?
Hela nyingi ambayo nishawahi kuishika.
Wewe bana, hii nimeshika ni ya kwangu, ni kama shilingi ngapi?
Kama milioni 5 hivi.
Milioni 5 kwamba ni za kwako.
Yeah.
Sasa milioni 5 kutoa 7,750 zinabaki shilingi ngapi?
Milioni 5 ukitoa
7,750 zinabaki shilingi ngapi?
Ukitoa 7,000
Na 750 zinabaki shilingi ngapi? Milioni 5 kutoa 7,750 shilingi ngapi zinabaki? Haraka haraka tunajibu sasa.
Nabaki milioni 4 na elfu 93 na 300.
Na 300.
Na 250.
Ah, 300. Oh, tuhesabu imekujaje? Umehesabu vipi? Umehesabu vipi? Uende hujaelewa swali. Milioni 5 ambao uliwahi kushika kwenye maisha yako kutoa 7,750 zinabaki shilingi ngapi?
Hapo nimekuelewa. Imebaki milioni 4 na laki 9 na 3,000 na mia.
Kasongo yeye.
Nakusubiri tuendelee.
Baki milioni 4 na laki 9 na 200 na 2,950.
Hakikisha mara ya mwisho tujue tupate jibu kamili, maana umenichanganya majibu matatu tofauti. Mara ya mwisho eh?
Mara ya mwisho. Milioni 4 na laki 9 na 2,950.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Mwanzo mbona ukusema hivyo?
Na?
Bana, Zaidi shaili umechemka mshikaji wangu, si ndio?
Wazimu wewe.
Swali labda swali la mwisho. Hivi 10,000 10,000 kuongeza moja ni shilingi ngapi?
10,000 kuongeza moja
Kasongo yeye.
Ni 11.
Ni?
11.
11 nini?
11,000 na mimi.
Ah, 10,000 kuongeza 1,000
Ndio 11,000.
Imekujaje?
Sasa umesema 10,000.
Sasa ndio ufafanue sasa.
Ndio hivyo 10,000 umeongeza shilingi 1,000.
Eh.
Sina kwa shilingi 11,000.
Ah, 10,000 kuongeza moja
Hiyo hiyo 11,000.
11,000. Bwana mtazamaji wa Stein TV, wadau bado wanazidi kuchemka kinoma noma kutoka hapa kijiji. Bwana mwanangu umetisha. Kumbusha jina lako mzee.
Johansen K Bombo kapa Kita.
Bomboka.
Yeah.
Bwana noma sana, noma sana kutokea Mafumbo Society nao wadau. Bwana njoo mwanangu, nisogea hapo. Usiogope. Yaani mwanaume pachi kuogopa mzee, sio uongo. Ukweli. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Nyama.
Unaitwa nani?
Basi hapo hii.
Ndio sogea huku mshikaji asije kusingizia mara wao mimi nilikuwa nacheza pool table nini mshikaji ameniharibia. Uko fresh?
Fresh tu.
Hivi wewe ndo nanili hapa ni kama nani hapa kwenye pool na nini?
Ah.
Umekuja kuangalia wadau.
Kuja kuangalia wadau.
Aha, umesema unaitwa nani?
Naitwa Egidi.
Egidi.
Ndio.
Bwana Egidi bwana naomba utusaidie swali, si ndio? 10,000 kuongeza 1,000 ni ngapi?
Kuongeza 1,000. 11,000.
10,000 kuongeza moja.
Hapo uongo mwanangu.
Kwa nini uongo sasa sababu?
Hapo nimechemka.
Umechemka? Ah, swali la mwisho. Hivi Juni na Julai walio wengi wanashinda kutofautisha kwa Kiingereza. Julai kwa Kiswahili, Julai ni mwezi wa ngapi?
Julai.
Ni mwezi wa ngapi? Kama unahesabu ndugu yangu.
Nimeshinda.
Umeshinda. Bwana umechemka. Bwana ni hatari sana, wadau wanazidi kuchemka katika sehemu fulani hivi kama unavyoona, washikaji wana enjoy kinoma noma kutokea hapa Mafumbo Society. Anazidi kupiga nao story. Bwana njoo nikwambie mwanangu. Ndio tupige story. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Pastor Matthews.
Nani?
Pastor Matthews.
Pastor Matthews.
Yeah.
Bwana jogoo utaga mayai 20 kwa miezi mitatu. Je, miezi minne atakuwa na mayai mangapi?
Eh?
Jogoo utaga mayai 20 kwa miezi mitatu. Je, zaidi ya miezi mitatu atakuwa na mayai mangapi mpaka miezi mitano?
50.
50.
Ni mwenda wazimu.
Zimekujaje hizo 50?
Mwenda wazimu wewe.
Wewe nishachemka.
Songa libala. Oh yeah.
Umechemka?
Yeah.
Ni hatari sana.
Yeah.
Bwana nikupe jibu?
Nipe jibu.
Ni hatari. Bwana jogoo hatagi mzee. Ni hatari sana. Brother tunazidi kupiga story. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Tuko vizuri.
Unaitwa nani?
Amin.
Amin. Bwana mnacheza hizi umesema zinaitwa pool. Kila
Kete hii.
Zinaitwa?
Kete.
Kete. Bwana kila siku huwa mnazicheza?
Hamna, sio kila siku.
Ah, sasa ziko kete ngapi jumla?
Mimi sijawahi kuzihesabu.
Sasa unachezaje kitu ambacho hujawahi kuhesabu mzee?
Mimi sinacheza pool nani kete ingie kwenye nani humu kwenye mashimo.
Kwenye mashimo. Kwenye mashimo. Ah, sasa nikuulize swali labda. Wakati tunaendelea mzee, nikuulize swali. Ukitaka kumwambia mama yako mimi ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako kwa Kiingereza unamwambiaje?
Sikuwahi kusoma sasa.
Kwa nini hujawahi kusoma?
Ndio hivyo, sikubahatika kwenda shuleni.
Ukubahatika?
Eh.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Hamna.
Na? Mwenda wazimu wewe.
Ndio hivyo.
Nikokotee mawe.
Lakini Unajua tu baadhi ya maneno nini ya Kiingereza kidogo.
Taandika hapa.
Nikikuuliza what is your name?
Hey. What is your name? Yaani hapo mimi sija what is your name?
What is your name?
Kwanza nikijua hata kulirudia hilo neno angalau.
Haya, mlirudie bwana. Sema what is your name?
What is your name?
What is your name?
What is your name?
Songa libala. Oh yeah.
Bana, ni hatari sana, ni hatari sana kutokea Mafumbo, kutokea Mafumbo washikaji yangu kama kawa.
Fresh.
Ah, watu tunaendelea. Sasa mwanangu ni Chemsha Bongo kupitia Stein TV. Tupige story mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vipo katika jamii. Hivi ni kitu gani ambacho unakipenda wewe kwenye maisha yako?
Udereva.
Udereva.
Kuendesha.
Kuendesha.
Eh.
Sasa naomba nikuulize swali. Hivi unajua matajiri wengi wanakula vyakula vyenye mafuta. Kila ukienda hotelini unaagiza vitu vyenye mafuta, unachanganya pregnant ndani. Hivi unajua ni kwa nini wanapenda kula vyakula vyenye mafuta na pregnant? Magonjwa ni mengi sana. Na wanapenda sana kula pregnant siku hizi. Hivi unawashauri nini matajiri?
Wanawezaje kula pregnant wakati pregnant ni mimba?
Eh bana, umetisha kinoma noma. Kumbe ulipita shule. Aza wewe ndo nakuhitaji. Mwambie shangazi, shangazi Jumapili nitakuja kwako kukutembelea kwa Kiingereza.
Oh.
Unajaribu bro. Shangazi, Jumapili nitakuja kwako kukutembelea, mwambie kwa Kiingereza.
Sorry sir. Sorry auntie. I will come at Sunday to visit you.
Visit you. Eh bana, umetisha kinoma noma mzee wangu. Eh bana, kuna watu wana nipe kwanza kwa. Aha, hii ni hatari sana. Mtazamaji wa Stein TV, nipo hapa Mafumbo nazidi kupiga story na washikaji lakini kimbia. Eh bana, kuna mwanangu hapa. Mambo?
Poa.
Kama kaa.
Eh.
Unaitwa nani?
Hashim Ashraf.
Nani?
Hashim Ashraf.
Lashi?
Hashim.
Hashim Ashraf. Eh bana, Hashim bwana anataka tupige story, sawa? Ukipewa mizula kama hii, wakikupa mizula kama hii kama milioni 1, sawa? Ukatoa mizula kama hii 17, inabaki mizula mingapi?
Inabaki mizura 900,000. 900,000 na 3,000.
3,000 tena, 3,000 imekuja. Ndio tunafafanua. Haya, mwambie shangazi kwa Kiingereza, shangazi, Jumapili nakuja kwako kukutembelea.
Auntie.
Eh?
Ah, sijui.
Ah, unajaribu shangazi, Jumapili nitakuja kwako kukutembelea. Jaribu tu, hamna mtu anaye anajua mzee.
Auntie Sunday.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Na? Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe.
I will come.
Taandika hapa hapa.
Mimi nimeishi hapa.
Ah, sasa tunajaribu mzee, huwezi kuishia hapo babu. Safari bado mapema sana.
Siwezi kuendelea.
Ah, tunajaribu ya mwisho kabisa. Auntie.
Auntie Sunday I will come.
Songa libala. Oh yeah.
Umetisha sana. Kama kawa.
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusha.
Nani?
Yusha, Yusha.
Ayuso. Eh bana, unaonekana mfanyabiashara, si ndio?
Ndio.
Haya, mfanyabiashara umepewa shilingi 50,000. Sawa. Ukatoa shilingi 6,650 na 6,650. Inabaki shilingi ngapi?
Hapo.
Mfanyabiashara unashikia hela kila siku mzee.
Hamna mtu shikia, anaoshika huyu.
Anashika nione. Basi ngoja nihamie hapa. Ah, tu kabla wewe kwako sasa. Kwako kwanza. Mwambie shangazi yako kwa Kiingereza kwamba Jumapili unakuja kumtembelea.
Babu, hapo nimechemka. Nimechemka.
Wewe unajaribu tu kidogo. Ni hatari sana. Kumbusha jina lako msikilizaji akutazame na anayekutazama sasa hivi awe apate kukufahamu.
Naitwa Yusha.
Yusha.
Nimelipatia mzee jina lako. Ni hatari sana. Eh bwana, mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Shega.
Shega.
Mbona unapiga kiepe mwana? Ah.
Uhakika uhakika.
Vipi nitaonja au?
Hayo uhakika uonja uhakika.
Ah, unaitwa nani mzee?
Naitwa Bashiru.
Bashiru. Bana, majina ya Bashiru yanaonekana kuwa na vipaji sana hata kwenye mpira, si ndio?
Ah, wapi. Hamna.
Mpira hujawahi kucheza?
Ah, mpira.
Lakini si unaona watu wanacheza.
Naona wanacheza.
Sasa control ni kifaa gani kwenye mpira?
Kasongo ye.
Hapo nimechemka.
Kuna mpira, kuna koni, kuna bips, kuna jezi. Sasa control ni kifaa gani kwenye mpira? Hem, jaribu ku.
Ah, hapo nimechemka, hapo nimechemka.
Kwa machemka.
Hapo nimechemka.
Eh bwana. Sawa.
Hii ni maajabu.
Umechemka hivi, tuache tic tac au acrobatic au tic tac ni kifaa gani sasa kwenye mpira kama umeshindwa control mzee?
Sasa anashika kata ndio anashika pale.
Yaani kwenye mpira hapo nimechemka hapo.
Umechemka.
Nimechemka.
Eh bwana, umetisha sana mzee.
Haina noma.
Unaitwa Bashiru?
Naitwa Bashiru.
Eh bwana, huyo ni Bashiru. Bashiru na brother wake hapa kama unavyoona wapo ofisini wanafanya mambo yakae poa sana mzee wangu. Bado tupo katika sehemu hivi ya mafumbo hapa kijiweni, tunazidi kupiga story na washikaji katika kipindi cha Chemsha Bongo. Nikwambie kuna washikaji wengine hapa naenda kuwakamata. Hebu ngoja uone kitu gani kitaendelea. Kuna washikaji hapa napiga nao story. Bana, kila siku tunakuja katika kijiwe hiki tunazungumza na watu kuhusiana na vitu ambavyo viko katika jamii. Sasa ninaye brother. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Makao.
Unaitwa nani?
Naitwa Levocatus.
Nani?
Levocatus.
Levocatus. Bana Levocatus, sio kwenye maisha unapenda kitu gani?
Katika maisha tafuta maokoto.
Unapenda maokoto tu. Ah, unapenda maokoto. Sasa nikuulize swali labda Lenatus, kama unapenda maokoto. Umepewa milioni 1. Pap ni ya kwako. Alafu akakwambia milioni 1 utoe 7,750, zinabaki shilingi ngapi?
Milioni 1.
Umetoa 7,750, zinabaki shilingi ngapi?
Laki 902,500.
2,000?
Hii ni maajabu.
Imekujaje hiyo 902,500?
Milioni 1 utoe
Utoe 7,750 kwa milioni 1, inabaki shilingi ngapi? Wewe unapenda maokoto mzee? Ah, twende.
Laki 900 na elfu 2,000.
Ni hatari. Sasa tumalizie basi, kama umeshindwa hiyo, tutaje hili neno mara tano mfululizo. Stein TV, Stein TV, Stein TV, Stein TV.
Maneno matano.
Mara tano mfululizo Stein TV. Taje haraka haraka mara tano kwa TV, kwa.
TV,
Ah, twende Stein TV, twende.
State TV, State
Ah, tunamaliza Stein TV, Stein TV,
Stand TV, Stand TV, Stand TV, Stand TV, Stand TV.
Bwana umetisha sana mshikaji wangu. Bwana ni noma sana. Huyu ni mwanangu. Nimemkamata. Sasa kuna brother mwingine hapa. Ah, huyu mwanangu, njoo, njoo tupige naye. Mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kaa.
Uhakika.
Mishe vipi?
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Gaudi ni mchunguzi.
Gaudi ni mchunguzi. Ngoja nisogee hapa nikunase vizuri. Mimi mwanangu mimi nakutaka sana. Wewe mwanangu wewe unakumbuka.
Unajaga mimi mwenyewe mbishi hapa si unajua?
Mbishi. Mbishi?
Mbishi.
Kama ni kimbishi anajua kuchana. Twende twende twende.
Mzungu mweupe ila na kivuli cheusi.
Sasa
Alikuja kama Masihi, tukamchangia sadaka na bado akamlaza muumini kifo cha mende.
Umechana mistari mingapi mpaka hivi sasa?
Hiyo mistari yenyewe miwili. Ndio nimeanza tu.
Ah, tuanze tuanze.
Nimeanza. Si unamkumbuka babu alolionda, babu yule mwenye bleach la Kikongo. Watu wamekufa, watu wamepoteza mali zao, wamekaribia uchaguzi. Amerudi kule upande wa pili.
Wapi?
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Ah, bwana sasa Hiyo ilikuwa ni burudani kabla ya swali mzee wangu, si ndio?
Mwenda wazimu wewe.
Niambie mwanangu.
Bwana, umevaa neno fulani ambalo hii nini element?
Helmet.
Limeandikwa nini?
Haujue.
Eh?
Haujue box.
Haujue boxer. Ina spelling ngapi? Haujue boxer. Herufi zipo ngapi hapa?
Kama 11 hivi.
11. Haya, tuanze kuhesabu. H A
2
A
H
H ni moja, A O J U E.
2 3 4 5 6.
Zimekujaje 11? Wewe umehesabuje?
Si unajua mawenge mwanangu hapo kitu kitenda tutazingatia. So
Zingatia. Bana, ni poa sana mwanangu. Sasa mwambie shangazi yako kwa Kiingereza, bana shangazi, Jumapili nitakuja kwako kukutembelea. Kwa Kiingereza, shangazi, Jumapili nitakuja kwako kukutembelea.
Auntie. On Sunday I will come back to To see you again, my man.
Unakuja kumwangalia tena, ulikuwa ushaenda, na maana hujaenda.
Shaenda.
Sasa wewe umemwambia nitakuja nikuangalie tena, hujaenda kabisa. Shangazi, Jumapili nitakuja kwako kukutembelea.
No. Hey, auntie. On Sunday, I will come back to see you.
Wewe mbona kama haijakaa?
Irudie ikae vizuri. Auntie, on Sunday, I will come back to see you.
Sio. Bana, umetisha sana mwanetu.
Haina noma.
Hebu nipe kwanza gwara. Bana, huo ni mshikaji wetu bwana. Nimepiga naye. Kuna brother mwingine upande wa pili nipiga naye story. Bana, mimi nimekuja kwa ajili ya kuweza kupiga story na washikaji hapa kitaani. Bana, mambo vipi kaka?
Fresh ya.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Deodatus Ishas.
Eh?
Naitwa Deodatus Ishas.
Deodatus?
Ishas.
Staji hilo la mwisho sije kung'ata ulimi. Bana kaka, bana tuko live kupitia Stein TV Chemsha Bongo sasa hivi tunapigana maswali hapa na pale, si ndio?
Sawa.
Sasa unaonekana unapenda mpira, si ndio?
Sio shabiki wa mpira kivile.
Mbona sasa kacha yako ina simu yako unaiona, chungulia.
Hii simu, hii kacha nimepewa zawadi.
Sasa ile tujaribu kujibu tu swali hata moja. Hivi control ni kifaa gani kwenye mpira?
Control. Control sio kifaa.
Ni nini?
Ni uwezo wa mchezaji binafsi.
Uwezo wa mchezaji ambao wanaofanya wanakuwaje?
Binafsi. Hiyo control sio kifaa. Hamna.
Ni uwezo binafsi.
Huo ni uwezo wa mchezaji binafsi.
Sasa mwambie shangazi kwa Kiingereza, shangazi Jumapili nakuja kwako kukutembelea.
Kidogo lugha ya wazungu siwezi kuitumia.
Unajaribu kaka, yani mimi mwenyewe pia sijui. Ila naweza nikajifunza kupitia kwako au unaweza kujifunza kupitia kwangu. Tujaribu haya.
Labda ndio hiyo lugha sifahamu.
Uifahamu.
Si.
Unafahamu lugha gani na lugha gani?
Nimebahatika kujua Kiswahili kidogo.
Kiswahili. Kiswahili tu.
Kiswahili.
Sasa Kiswahili. Hivi neno jokofu ni nini? Jokofu ni nini? Sasa unajua Kiswahili jokofu ni nini?
Jokofu ni kifaa cha kutunzia kama chakula.
Ambacho maarufu kama
Yaani ni jokofu hiyo, hakina umaarufu wake.
akilo maarufu wake.
Sasa wengine wanasema kama
Okay, ene hapo. Sasa kama ni kifaa cha kutunzia chakula, jokofu na friji ni nini sasa kwa Kiswahili? Friji ni Kiingereza. Friji ni nini kwa Kiswahili tuambie? Kama jokofu umesema kifaa cha kutunzia chakula.
Fridge. Fridge ni chombo cha kupozea kama vimiminika au kutunzia vifaa vyako.
Nini? Haya, friji kwa Kiswahili ni nini? Friji huwa ni Kiingereza, unajua wengi hawajui.
Ni freezer.
Ni?
Ni freezer.
Alafu na jokofu ni nini?
Jokofu si Kiswahili?
Mbona umesema freezer sasa? Oh, nichanganya.
Asija kuchanganya.
Eh bana, hapo umetisha kinoma noma.
Poa poa kaka.
Eh bana, kuna brother mwingine hapa. Oh, unaenda wapi babu? Eh bana, bado nazidi kupiga story na wana kitaani kutokea Mafumbo. Nimepiga na brother story. Nishamaliza? Sijamaliza. Mambo vipi kaka?
Sijui Kiingereza wala
Tuongee Kiingereza, tuongee Kiswahili. Wewe unapenda nini kwenye maisha yako?
kamera isimulike.
Wewe unapenda nini kwenye maisha? Jamaa anakwambia yeye hajui Kiingereza na nini? Ameambia siwezi kuongea na wakati sijui Kiingereza. Bana, ni hatari sana. Sina budi kusema kwamba mimi kutokea maeneo ya Mafumbo. Sasa kuna brother hapa anajua Mambo vipi kaka?
Mimi najua Kiaya babu.
Tunaongea Kiaya sasa, njoo sogea. Mambo vipi kaka?
Ah, Garungi.
Uko fresh?
Sasa unaniuliza kwa Kiswahili.
Uko fresh?
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Nataka uzungumze kwa
Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe. Taandike hapa hapa.
Si ndio?
Ndio.
Washa switch zima switch, washa switch zima switch, washa switch zima switch. Zungumza hilo neno kwa Kiaya haraka haraka. Sasa unajua Kiaya kaka?
Unanitea kwetu.
Mbona umenipa mtihani kaka?
Si unajua Kiaya na mtihani gani? Hakuna unajua Kiswahili eh? Eh? Sasa mbona unaita uongo sasa? Unakula nini?
Niko natafuna Big G.
Big G. Ukipewa Big G 99. Alafu wakwambia utoe Big G 17, zinabaki Big G ngapi?
Zinabaki ngapi?
Haraka haraka sababu wewe si unakula Big G.
Umeniuliza 90 na ngapi?
99 alafu ukatoa 17.
Alafu ukatoa 17. Anabaki ngapi? 80 ngapi?
Sasa nimeuliza nani wewe?
80.
Haya, hayo tuyaache, hilo ni gumu kaka. Nakuuliza swali jingine. Hii shati ni ya nani?
Ya kwangu.
Unayo zaidi ya miezi mingapi?
Kama mitatu hivi.
Miezi mitatu. Sasa tuangalie kamera. Nikikuuliza unijibu haraka haraka.
Okay.
Shati yako ina vishikizo vingapi? Haraka haraka. Tuangalie kamera. Eh?
Au kwanza nianze kuhesabu?
Sasa unahesabu nini kaka? Hebu tuangalia huko mbele. Ina vishikizo vingapi?
Mm?
Ah, kaka vipi? Wewe unayo miezi mitatu kaka.
8.
Nane. Haya, tuanze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umekosea. Eh bwana, nimekubamba sijakubamba?
Umenibamba mwana.
Hatari sana. Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Bwana ni hatari sana. Brother nimembamba na amekiri kwamba hii shati anayo zaidi ya miezi mitatu lakini hajui ina vishikizo vingapi, si ndio? Eh bwana, tuame kwanza, tuelekee hapa nipige story na mdau. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Imani.
Idrisa Imani. Maana mwanangu nini umevimba nini?
Nyama lakini sina hela.
Una hela. Sasa kwa mfano hapa hauna hela. Sawa. Mara
Jobu haijaa kwa sababu
kwenye pita pita zako, si una shida na hela mzee? Mara kwenye kupita pita una shida, unadaiwa kodi, lakini pia nyumbani kama una familia wanakwambia familia msosi nini. Alafu kwenye pita pita pap kakutana na noti moja ya 100,000 ya Kitanzania. Hivi cha kwanza utaenda kulipa kodi, utaenda kujali familia?
Mimi nitaanza nijali familia.
Familia.
Ndio.
Kwa nini familia?
Familia.
Maana noti moja ya 100,000 ya Kitanzania ni nyingi sana.
Sio hela nyingi.
Ah, ni 100,000 nimesema, noti moja ya 100,000 ya Kitanzania. Utaenda kujali familia, utaenda kulipa kodi kwanza?
Nitaanza nijali familia. Alafu niende kwenye kodi.
Alafu? Haya, mfano kwanza nikupe jibu au bado hujanilio? Umepatia au umekosea?
Mimi naweza kuwa nimepatia kwa sababu nikianza nikajali familia. Hiyo vivyo vya kodi vitakuja baadaye. Naweza nikatembea tena nikaanguka hiyo 100,000 tena.
Bana, umetisha sana. Jibu ni kwamba Tanzania hamna noti moja ya 100,000, zinaanza 10,000, 20,000. Nimekamata sijakamata?
Umenikamata.
Bana, ni hatari sana mwanangu. Ah, bana wanangu wamechemka kinoma. Sina budi kusema kwamba leo tuishie hapa katika Chemsha Bongo. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa Uswazi Uswahilini, lakini leo tuko Mafumbo Society na nimepiga story na wadau wameweza kuchemka kinoma noma. Mimi niseme sina budi kusema kwamba nimetamatisha kipindi cha Chemsha Bongo kutokea hapa Mafumbo, lakini usishangae time yoyote, siku yoyote au kesho tuko mtaani kwako, kwa ujiandae na Chemsha Bongo ya Stein TV. Mimi naitwa J Brand, lakini pia sikuwa mwenyewe mwanzo hadi mwisho, nilikuwa naye Director GK. Bye bye.